Wasikilizaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Tunazama katika kuangalia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo. Tunaangalia hadithi Nilitamani. Katika hadithi hii tunapata msichana ambaye alikuwa na tamaa sana ya kupata mali ambaye anaitwa Tumaini. Pia ndiye anatusimulia hadithi hii. Tunampata kwamba akiwa ana njaa sana. Amepata tu chai ya rangi aliyokunywa siku iliyopita na ana matumaini sana kupata maisha bora. Anaondoka kwa Nina awali anayemkaribisha, ama aliondoka kwao akaenda kwa Nina ambaye alimkaribisha nchi ya Wabongo na kuishi naye kama mwanawe kwa muda. Tumaini alimwacha mwanawe wa pekee na bibi yake Farida. Kwa hivyo huyu ni mtoto ametoka kwao Kenya, Tumaini msichana. Ameenda kule kwa Wabongo. Wabongo tuseme ni Tanzania kule. Ameacha mtoto wake anaitwa ameacha mtoto wake akaenda kule Wabongo ama kwa Wabongo kutafuta ajira, labda apate pesa ama maisha bora. Nina anamtembeza kumtunza na kumshauri kuepukana na Wabongo. Sasa anagundua alimuonea gere Nina kutokana na majaliwa ya mume mzuri na mali. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anamuonea wivu mwenzake Nina kwa sababu amefanikiwa na kwamba ana mali na pia mumewe ni mume ambaye ni mzuri. Naye anatamani kuishi maisha mazuri kama yale ya Nina. Aliona hafai kugharamiwa na Nina, akaondoka kwake, yuko kwenye steady. Anapowaza haya, anaamua kwenda Kariakoo kusaka kazi yoyote na kupata hela. Anasimamisha gari na kondakta anakubali kumbeba bure baada ya kumdanganya amepoteza kipochi. Huyu alimwambia amepoteza kipochi. Kumbuka hana pesa na amefika kule na ametoka kwa Nina, sasa anaenda kule Kariakoo kutafuta kazi. Wakati ambapo anashuka Kariakoo, anaanza kutafuta, anapitia pitia huku kwa maduka ya Wahindi na anahofia kuwa watamtambua kwa Kiswahili chake na sura ya ugeni, lakini ana imani. Kwa hivyo huyu ni msichana ambaye anajituma. Machozi yanamtoka kwani hana wa kumwauni, yaani hana mtu wa kumsaidia na hataki kumsumbua Nina. Anaona ofisi ya mabasi ya Tahmid anayajua tangu Kenya na kwenda hapo. Anampata kaka mmoja anayefanya ama anayemfaa kwa shilingi 5,000 za Tanzania na kumpa nambari ya simu. Akamwahidi kumjuvya akipata kazi, ananunua chakula na kumnunulia rafikie Jennifer Matembele. Hivyo huyu ni msichana anatamani sana kuwa na mali, anatamani sana kuishi na maisha kama ya Nina. Anatamani mambo mengi. Ndio maana ile hadithi ikaitwa nini? Nilitamani. Huyu msichana unampata anatamani vitu vingi, anatamani mume mzuri, anatamani kazi nzuri, anatamani mume, kazi nzuri na mambo mengi mazuri. Baada ya wiki tatu anampigia jamaa huyu simu, ama yule jamaa alimsaidia na simu ama na 5,000 za Tanzania, lakini hapatikani. Anabaki kumtegemea Mungu tu. Anaona Jennifer hana tabasamu tena, labda kwa sababu yake kuwa kupe. Kwa hivyo alikuwa anamtegemea sana yule Jennifer, na unaona kwamba kwa sababu amekaa pale sana, anaona hana furaha, hataki kumsumbua Nina amsaidie japo anahitaji. Anawaza kurudi Kenya, lakini Naam, karibu mtazamaji. Kwa hivyo tunapata kwamba huyu Tumaini hataki kumsumbua Nina, amsaidie japo anahitaji. Anaweza kurudi Kenya lakini anaona hawezi kurudi mikono mitupu. Anaanza sasa kutaka, sio kutamani. Anataka maisha mema na mume mzuri. Kwa hivyo ile ni tamaa. Utailinganisha tamaa ya huyu msichana na tamaa ya fisi ambaye alikuwa anatembea akasikia upande mmoja kuna harufu ya minofu, upande mwingine kulikuwa na harusi. Sasa akafika, akatembea akafika katika njia panda. Wakati alifika njia panda akaanza kutembeza miguu yake katika pande zote, mwishowe akapasuka. Basi ikawa Jumamosi moja Nina anampigia simu kumjulia hali. Unajua kwamba alitoka kwake, kisha kwa hiari akamtumia pesa kiasi. Siku hizi hali nyumbani, anamdanganya Jennifer amekula alikokuwa ili kumpunguzia nini gharama. Kwa hivyo huyu ni msichana unaona hataki kuwa kupe kwa mtu yoyote, ni mtu ambaye anataka kujitegemea. Anaamua kubarizi katika Coco Beach. Anaketi ufuoni kwenye pareo akiangalia bahari. Baada ya kununua mihogo na soda, anasikia mlio wa gari na kando yake anasimama mwanaume mmoja. Anamuona kama aliyemtamani awe wake. Sura yake inavutia na anaamua kumsikiza. Mwanamume anadai kuwa aliwahi kumuona Westlands nchini Kenya. Kwa hivyo huyu msichana anaenda kule Coco Beach, kule nchi ya Wabongo. Kumbuka ana matatizo mengi, anatamani mambo mengi, anatamani pesa, anatamani kazi, anatamani mume. Kwa hivyo ana vitu vingi anatamani, ila hali ni ngumu sana. Na labda alikuwa karibu kurudi kwao kwa sababu ya hali kuwa ngumu sana, lakini anapatana na mume kule Coco Beach. Wanaondoka baada ya kuzungumza, yule mwanamume anamwalika chamcha. Anamwalika waende wakale chamcha na kumshika mkono yule msichana bila kuangalia. Wanaondoka wakizungumza, na hapo anajua jina lake ni Romeo. Anapatana Romeo. Tumaini anamuona kuwa mume anayetarajia kuwa kwa uzuri wake, anayetarajia kwa uzuri wake. Romeo naye anamstakia mapenzi kwake. Wanaelekea usikojua, ila tu anajisikia ni kwenye mkahawa mkubwa. Anamweleza atakavyomfanya tajiri kwa kumiliki mali yake tele, kuwa mbongo akumfanya kugairi nia ya kuolewa naye. Na kwa hivyo yule msichana unaona anakubali, kama vile anasema anaingia box. Yule msichana ajui huyu Romeo ni nani, wamekutana Coco Beach na anamfuata. Hii inaonyesha hali ya tamaa, hali ya tamaa ambayo wasichana wengine utapata wanayo. Hawajui mtu ni wa kutoka wapi, hawajai kutana na yeye, na wanaingia box bila kujiuliza maswali mengi. Ndani ya gari hisia zinazidi kumsisimuka Tumaini. Wanatabasamu wote. Romeo anampapasa na kumzuilia msisimko mkubwa na kumzuilia msisimko mkubwa. Anamuita na kumwambia kwamba yeye Romeo si mtu wa kawaida tena, atakuwa mke wake katika dunia yao mpya. Msichana amejiingiza katika matatizo. Anakoingia hawezi kutoka. Sauti yake ni nzito na kali. Tumaini anaanza kujuta. Anasikia simu ya Romeo ikiita na kusikiza kwamba damu yake inahitajika. Romeo wanapoongea kwenye simu, Tumaini anafaulu kujifungua mkanda. Hivyo unapata hadithi hii inakuonyesha kwamba tamaa nyingi sio nzuri na ilimuua fisi. Kwa hivyo kuna maudhui kama maudhui ya kazi, kuna maudhui ya Hali ngumu, kuna ukosefu wa maadili, kuna ukahaba, kuna maudhui ya malezi na maudhui mengineyo. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.